Iko changamoto kubwa sana ya utoro kwenye wilaya yetu. Kwa taarifa nilizonazo ni zaidi ya wanafunzi 500 hawakutokea kwenda kufanya mitihani ya darasa la 4 kwa sababu ya utoro. Lakini kwa sasa hivi mitihani ambayo inaendelea kidato cha pili, nimepita kwenye baadhi ya shule, kesi za utoro bado zinaendelea kuripotiwa na wengine hawajakwenda kufanya mitihani kwa sababu ya tatizo la kupata ujauzito. Lakini jambo lingine kwenye eneo hili la elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya darasa la saba ambayo yametangazwa hivi juzi, halmashauri yetu haijafanya vizuri kwenye matokeo ya darasa la saba. Kwa mfano, shule ambayo hapa kwetu ni ya kwanza, shule ya msingi Malowelo, ambayo wastani wake wa ufaulu ni 166.9 kati ya ule wastani wote ambao ni 300, lakini hapa wastani wetu ni 166. Hiyo ndo shule ya kwanza kwenye wilaya yetu hii ya Gairo. Lakini kimkoa hii shule ya Malowelo ni shule ya 200 kati ya shule 640. Ni shule ya kwanza hapa Gairo, lakini kimkoa ni shule ya 200. Shule ya pili ya Gairo A ina wastani wa ufaulu 158.2. Ni shule ya pili kiwilaya, lakini kimkoa ni shule ya 298. Na shule ya tatu ya Gairo B kimkoa ni shule ya kama 362. Kwa hiyo tunaweza tukajiona hali halisi ya matokeo yetu ya darasa la saba yalivyokuwa mabaya. Kwa hiyo matokeo haya yanatupatia picha kwamba tunalo tatizo kubwa katika sekta hii ya elimu. Tunalo tatizo kubwa kwenye idara hii ya elimu, tunalo tatizo kubwa kwenye eneo la udhibiti wa ubora wa elimu, tunalo tatizo kubwa kwa waratibu elimu wetu, tunalo tatizo kubwa kwa wakuu wa shule, walimu wakuu, tunalo tatizo kwa walimu wetu, tunalo tatizo kwa watoto wetu, tunalo tatizo kwa wazazi, lakini kwa jamii kwa ujumla ya wilaya hii ya Gairo. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kuweza kubadilisha hii changamoto tuliyokuwa nayo katika hii sekta ya elimu. Kwa hiyo upo haja ya kuweza kuifanyia tathmini. Wenzetu wataalamu wajifanyie tathmini, kwa nini wametufikisha hapa tulipo. Lakini sote kwa ujumla tuwe na uongozi wa pamoja, tufanye tathmini kwa nini tumefika hapa tulipofikia, kuwa na matokeo ya aina hii, na mwisho wa siku sasa tuweze kuchukua maamuzi ya kuweza kuchukua hatua ya kuweza kurekebisha hizi changamoto ya ufaulu usioridhisha. Tukijipanga kwa pamoja, mimi nadhani tunaweza kufanikiwa. Kwanza kudhibiti utoro kwa wanafunzi wetu, lakini kuweza kudhibiti mimba za utotoni, tuweze kuimarisha uongozi bora katika mfumo wetu wa elimu kuanzia ngazi ya halmashauri, kwenye idara ya elimu, udhibiti ubora, waratibu, walimu wakuu na kwa walimu wenyewe. Tuweze kuimarisha uwajibikaji ili kuweza kupata matokeo mazuri kwenye eneo la elimu, kwa sababu elimu ndiyo msingi wa maisha. Elimu ndiyo jambo ambalo linaweza kuwasaidia watoto wetu kuwatengeneza na kuwaandaa kuja kuwa raia bora ambao wanaweza kuja kuisaidia Gairo na kuweza kulisaidia taifa letu kwa ujumla wake.